Kuna umuhimu mkubwa sana kwa wananchi kufuatilia na kufahamu taarifa za utekelezaji wa miradi mbalimbali katika maeneo yao. Hapa nimepata kuzungumza na mkurugenzi wa shirika la Muhea Edward Wela, nikitaka kufahamu haswa wamelenga nini na kubwa lililowasukuma kutoa elimu kwa wananchi hawa.
Inayoletwa na miradi inayotekelezwa katika eneo husika. Hawa wanaopata mafunzo haya ni chachu ya wale wenzao ambao hawahudhurii kwenye mikutano. Hivyo wakitoka hapa watakwenda kutoa elimu kwa wenzao kwamba wahudhurie vikao, wahudhurie mikutano ya hadhara ili waweze kujua mapato na matumizi na rasilimali zilizopo katika sehemu husika.
Hapa ninao baadhi ya wananchi waliohudhuria kupewa elimu hiyo, nao wanaeleza kwamba elimu waliopewa itasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuwajengea uelewa na kufuatilia matumizi sahihi ya fedha zao pamoja na kudhibiti mianya ya rushwa.
Tunahitaji kutambua rasilimali zetu zinazotoka kuanzia ngazi kuu mpaka kufikia serikali za mitaa na jinsi wananchi wanavyonufaika na hizo rasilimali wanazopewa.
Tunaweza kupewa hiyo fursa kuweza kufuatilia ili kuweza kuelewa kama zinatumika katika njia iliyo njema au ni sahihi zaidi au la.
Watendaji wa kata hizi mbili za Makoga na Ulembwe wanasema kwamba elimu hiyo ni fursa kwa wananchi na itasaidia pia kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika kuhudhuria mikutano ya hadhara ili kujadili maendeleo ya kata zao.
Ya mikutano iweze kufanyika, watu waweze kuibua changamoto zilizopo, lakini pia waweze kutambua mapungufu ya viongozi wao, kwamba kiongozi asipofanya hivi kumbe anakosea. Lakini kama watakuwa elimu hii hawaipati, maanake hawataweza kujua kama kiongozi saizi anaenda sahihi ama haendi sahihi.
Kwa namna moja au nyingine, hata kama kuna mianya midogo midogo ya rushwa haitajitokeza tena.
Imeelezwa kwamba kukosekana kwa uelewa na elimu kwa wananchi juu ya kufuatilia taarifa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao ni njia mojawapo inayoweza kuruhusu mianya ya rushwa kwa watumishi wasio waadilifu serikalini.
Shule ya Sekondari Adonai iliyopo Mafinga, Iringa inakutangazia nafasi za masomo ya Preform 1 kwa mwaka 2019, kidato cha kwanza 2020 na kuhamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha nne. Shule ni ya bweni mchanganyiko wavulana na wasichana. Shule imesajiliwa kwa namba S5026. Inafundisha masomo ya sanaa na sayansi. Ina maabara bora, inafanya vizuri kitaaluma, inamlea mtoto katika maadili na misingi ya Kikristo. Usaili wa Preform 1 utaanza tarehe 5 mwezi wa 10 2019. Masomo ya Preform 1 yataanza rasmi tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa mawasiliano 0754 610 186, 0756 704 520 na 0655 267 111 au tembelea tovuti yetu www.adonaisecondary.ac.tz. Karibu Adonai Secondary, the spring of knowledge.